Sikia tu mahali kwa msiu, kwenye wengine kwenye mitandao, mheshimiwa anaacha na ubunge. Uliona wapi? Uliona wapi mchezaji asajiliwe kwenye klabu yake ya kuchezea akaonekana timu ya taifa, alafu siku akiondoka timu ya taifa aseme hata klabu yenu basi sichezei? Hao ni watu wanaotaka kutengeneza kama jambo la ugomvi hivi. Mimi niwahakikishie hili si jambo la ugomvi, wala si jambo la tatizo, wala hampaswi kupoteza dakika moja kusononeka wala kuhangaika, wala msipate shida. Nilipopata fursa hii ilikuwa fursa, ila kuna mambo mlikuwa mnayakosa. Mojawapo, muda mwingi nilikuwa na majukumu ya kitaifa. Sasa hivi hata simenti ambazo wanaleta nitafuatilia kuhakikisha hazijaibiwa. Nitapata fursa nyingi ya kusimamia masuala yanayowahusu Wanairamba. Kwa hiyo niliona nije niseme mwenyewe ili msije mkatumia maneno ya watu wengine. Msije mkatumia maneno ya watu. Mimi nilianza hivi hivi. Wakati naanza nilikuwa mbunge wa kawaida na tukafanya mambo makubwa tu. Baada ya hapo chama na serikali kimenipa fursa nyingi mno. Nyingi mno. Nilipoingia nikawa mweka hazina wa chama. Nimekaa baada ya muda nikawa naibu katibu mkuu wa chama. Nimekaa baada ya muda nikaenda nikapewa wizara ya fedha, nikawa naibu waziri wa fedha. Nilipotoka hapo nikapewa wizara ya kilimo, na hii ya juzi niliyopewa ya mambo ya ndani. Nashukuru sana chama na serikali kwa fursa walizonipa, na mimi niseme tutaendelea kushirikiana na chama na serikali kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Serikali ni ya CCM, serikali ni ya CCM, rais ni wa CCM, na ilani inayotekelezwa ni ya CCM.